Mpendwa katika Kristo, ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe tena na karibu tena kwenye vipindi vyetu vya tafakari la neno la Mungu, lakini tunaingia pia kwenye maombi kwa ajili ya siku ya leo. Na kama ambavyo tumeanza katika wiki hii, tunatafakari kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hiyo tafsiri ya kuja kwake manake tunamgoja Bwana wetu Yesu Kristo, na tuko kwenye kipindi cha Majilio. Na kama ambavyo tumeangalia au tumetazama jana katika kipindi hiki cha Majilio, kuna mambo ambayo ya kuzingatia. Kwanza, tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwa tumaini. Lakini pili, tunamsubiri Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa katika hali ya kutafuta amani, ya kungojea amani. Lakini la tatu, tunamtafuta tukiwa katika hali ya kufurahi, joy. Lakini la nne, tunamtafuta katika hali ya upendo. Na leo nitaka tutafakari ujumbe huu sambamba na neno la Bwana kutoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9. Tunaangalia ule mstari wa 6, anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Bwana alimpelekea Yakobo neno, likamfikiria Israeli, na watu wote watajua, yaani Efraim na yeye atakaa Samaria, wasemao kwa kiburi na kulisifu nafsi yao, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa na mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mielezi badala yake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na ambao umekuwa nasi tokea zamani. Asante Bwana kwa kuwa upo pamoja nasi hata katika tafakari hii, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyosema, ni kipindi cha Majilio hiki, na kipindi hiki cha Majilio kuna mambo mengi ambayo kulingana na utaratibu wa kikanisa yanazuiliwa kufanywa. Moja pia ni pamoja na kuwa na sherehe kubwa ikiwemo harusi. Harusi hazifungwi katika kipindi hiki isipokuwa kwa idhini ya askofu kwa baadhi ya madhehebu, ikiwemo kanisa letu Anglikana Tanzania. Lakini jingine ambalo ni la msingi wanasema ni kupunguza mambo ambayo yanaweza kukupelekea kuingia kwenye mitego ya dhambi. Ujaribu kupunguza. Lakini la tatu, kama hujaimarika kiroho, hebu kaa katika sala, jitafakari sana njia zako. Tena bahati nzuri kwamba tunaingia mwisho wa mwaka huu. Tuko katika mwezi huu wa mwisho kabisa wa mwaka. Yako mambo mengi yanapita mwisho wa mwaka, na bahati mbaya sana watu wengi huwa mipango yetu tunaianzia mwanzo wa mwaka, lakini mwisho wa mwaka ni mwanzo wa kupanga mipango yako ya mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo hata shule zinapofungua mwanzo wa mwaka, tayari wengi wanatarajia kwamba mwisho wa mwaka utakuwa na ada, watoto watakuwa wamepata vifaa vya shule, lakini hata wale ambao wana majumba wanataka mwisho wa mwaka huu uwe umelipa kodi mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo ni muhimu sana katika mwisho wa mwaka kuhakikisha kwamba unavisimamia vizuri na mengine unaachana nayo ili Mungu apate kuonekana kwako kwenye maisha yako. Tunasoma juu ya habari ya unabii wa Nabii Isaya. Anasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume ambaye ana uweza mabegani wake, yeye ataitwa Mfalme wa Ajabu, Mungu pamoja nasi. Katika kipindi hiki cha Majilio tunasubiri ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye akija kwetu tunaiona tumaini, akija kwetu tunaona ulinzi wa Mungu, akija kwetu tunaona sisi tunapatana na Mungu. Na Isaya anapoangalia katika unabii wake, ukiangalia ule sura ya 9 mstari ule wa kwanza anasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari na ng'ambo ya Yordani, Galilaya na mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidishia furaha yao.
Wanafurahia mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanapo nyala. Kwa maana amevunja nira na mizigo yake, na gongo bega lake na fimbo yake, yeye aliyemwonea, kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu na silaha za wakati wa mashindano, mtu mwenye silaha wakati wa mashindano, na mavazi yaliyofingilishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Alafu ndo anaendelea ule mstari wa 6, anazungumza maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ukiunganisha sasa huo mstari wa 6 na ile mistari iliyotangulia 1 mpaka 5, utaona kabisa kwamba Yesu anakuja kuleta tumaini. Na Isaya alikuwa anatabiri bila kutaja yeye ni nani, lakini tunasoma kwenye ile Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14 tulioangalia jana, ni kwamba yeye Emmanuel, ambaye ukilinganisha na Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 wa 18 na kuendelea pale, utaona kwamba Yesu ndio aliyekuwa anatabiriwa. Kwa hiyo anaangalia watu ambao walikwenda katika giza ili awaletee tumaini, ili awaletee bubujiko, ili awaletee changamsho, ili awaletee furaha. Kwa hiyo ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kuzaliwa kwake, ambayo tunategemea kipindi cha Noeli au kipindi cha Krismasi kusherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba anakuja kuleta amani, anakuja kuleta furaha, anakuja kufungua waliofungwa vifungo vyao. Na hii utaiona kwenye ile Injili ya Luka Mtakatifu, Yesu alipoingia kwenye sinagogi mojawapo la Wayahudi na akapewa kitabu cha Nabii Isaya ili apate kukisoma. Ile sura ya 4 utaangalia Yesu baada ya kutoka kwenye ile sala au ibada yake ya kwanza kule nyikani, baada ya kufunga, alipopewa chuo cha Nabii Isaya akafungua, alipopewa akafungua. Maandiko yanasema akiwa pale na Nazareti, siku ya Sabato akafungua kile kitabu. Ule mstari wa 18 sura ya 4 Injili ya Luka, maandiko yanasema Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kwa kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akafunga kile chuo. Nini maana yake? Yesu alikuwa anaangalia Isaya 61. Hebu tutazame kwenye Isaya 61 uangalie maneno haya yanayofanana kabisa na yale ambayo Yesu alisema pale Yerusalemu katika sinagogi mojawapo la Kiyahudi. Isaya 61 mstari wa kwanza sema, Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatangazia kuwaganga samani waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, na mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, apate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili watukuzwe. Hebu angalia hapa maneno. Yesu anasema amekuja kuwaganga waliovunjika moyo, kuwaponya wale ambao wanaugua, kuwasaidia wale ambao wanapita kwenye mapito, kuwagusa wale ambao wako kwenye vifungo ili wapate kuwafungua, lakini pia kuwapa vazi la sifa wale ambao wanapitia kwenye hali ngumu na wamevaa mazingira kama majivu. Anasema vazi la sifa badala ya majivu, vazi la mafuraha badala ya maombolezo. Kwa hiyo ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tunamtarajia una kusudi kubwa la kutuunganisha sisi na upendo wa Mungu. Yesu mwenyewe anasema kwenye Injili ya Yohana ile, tazama ni jinsi gani hata Mungu akamtoa mwanaye wa pekee. Ni upendo wa namna gani huu, ili afe kwa ajili ya watu wenye dhambi, kwa ajili yetu sisi, lakini kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ile sura ya 3 mstari wa 16 Injili ya Yohana. Kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwetu, moja, una kusudi la kutuunganisha sisi na upendo wa Mungu. Mbili, kutupa tumaini katika Bwana. Tatu, kutuletea utulivu wa moyo. Nne, Kutufungua kwenye vifungo ambavyo tunapitia. Tano, kutuganga mioyo yetu iliyoumia. Sita, kutufungua kwenye vifungo vya giza, mamlaka za kishetani. Lakini saba, kutupa fahari, kutupa furaha badala ya maombolezo, kutupa heshima badala ya kudharauliwa, kutusababisha sasa tuinuke pale tulipo badala ya kukaa chini, na kutuketisha na wakuu badala ya kuendelea kujiona sisi ni wanyonge. Hebu tamani katika kipindi hiki cha Majilio, Yesu akae sana kwako, kwenye nyumba yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, watoto wako, kwenye familia yako, kila mahali mtangaze Yesu Kristo. Maana kwa ajili yake yeye amezaliwa, kwa ajili yetu amezaliwa yeye Yesu. Na yeye ana ufalme. Yeye ni nabii wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu juu ya miungu. Yesu anapokuwa kwetu, mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu. Uponyaji unatokea, amani inakuja, tunainuliwa, tunabarikiwa, tunaona neema. Natamani siku ya leo umpe Bwana Yesu maisha ili akafanyike kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Fuatana nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo, ninakupa maisha yangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Ninakataa kila kazi za shetani kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, ninakupokea wewe uwe Bwana kwangu, ukaniongoze, ukanilinde, ukanitunze, ukanibariki na kunisaidia. Kila mamlaka za giza ninazopitia leo, Bwana, ukaziondoe kwangu, uniguse, uniponye na kunifungua. Baada ya kusema sala hii, Mungu akuokoe pale ulipo, lakini Mungu akusaidie ili upate kumjua vizuri yeye, lakini kujua kazi za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwanaye na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Nikutie moyo pale ulipo. Inawezekana unapita kwenye changamoto za hali ngumu kabisa, lakini yuko Kristo atakuokoa. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu. Wewe unajua mapito anayopitia, unajua tabu anazopitia, nami ninamwombea nguvu yako ingilie kati vita hiyo anayopitia. Anaposikia sauti hii, e Bwana, mkono wako ulio hodari umguse, umponye. Weka tumaini ndani yake. Uweza wako ni mkuu Bwana, apokee nguvu ya Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu. Alipo pale Bwana Mungu, tia nguvu kwenye miguu yake, tia nguvu kwenye mapafu yake, tia nguvu kwenye moyo wake, tia nguvu kwenye maini yake, tia nguvu kwenye figo zake. Baba Mtakatifu, uponyaji wa kweli uingie ndani yake, aione fahari ya kuwa mwana wa Mungu, ya kuokoka na kumpenda Yesu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu ikulinde leo, ilinde biashara yako, ilinde kazi yako, ilinde huduma yako, ilinde kila kitu chako katika jina la Baba, Bwana na Roho Mtakatifu. Amen.